Habari za mchana jamani. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kama jana ambavyo niliwakaribisha. Lakini pia niwashukuru tena kwa leo kwa kufika. Niwashukuru sana. Kikubwa kama ambavyo wamesema meneja, jana tumepata maswali mengi, simu nyingi sana zikitaka kujua nini ambacho tunakwenda kukizungumza au kukitambulisha, lakini ilikuwa ni surprise, huwezi kumwambia kila mtu kwamba nini ambacho unakuja kukifanya. Sisi tulijaribu kukiweka secret kidogo maana mngekuwa mna maswali mengi, najua yako mengi, lakini yangekuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo kuweka shortly, tusifanye kitu kikubwa sana na maswali yakawa mengi sana, tukasema kiwe surprise, maswali yatokane hapa hapa kipindi ambacho tutakuwa tume introduce. Kama ambavyo amezungumza meneja, kikubwa ni kuintroduce kituo chetu ambacho tulikianzisha, nadhani ilikuwa ni mwezi wa 12 kama sio wa 11 mwaka jana. Of course ni Mwamnyeto Foundation ambayo ipo chini ya sisi wachezaji wawili. Mahali au namna, the way ambavyo tulijaribu kukaa na kujaribu kuformulate hichi kitu, ningekiweka kidogo, maana ni njia pana kidogo, lakini nitaifupisha kwa namna yake. Ilikuwa jambo la muda mrefu ambalo tulilifikiria, lakini kutokana na majukumu ambayo tulikuwepo nayo yalikuwa yanatubana namna ya kuweza kukiintroduce au kukiendeleza. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo walijaribu kutuendelea kutuweka na kutusimamia katika namna tusijaribu kuyumba katika kukiendeleza hichi kitu na kuendelea kutupa misimamo ya kuendelea kusimama, tusijaribu kuyumba namna ya kuweza kukisahau labda kukiacha, tubaki na mawazo yale yale ya kuendelea kukiendeleza. Ilikuwa kwa namna yake inaweza kawa ni ngumu kidogo namna ya kukiintroduce au namna ya kukianzisha, lakini tunawashukuru wenzetu wa mazingira ambayo tunaishi, maana foundation yenyewe ipo katika mahali ambapo sisi wenyewe tunaishi, tofauti na makazi ambayo tunakuwa katika kazi zetu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tunaishi nyumbani. Tunashukuru wakazi mahali ambapo tunaishi Mwananyamala, walitupokea kwa namna yake, kwa namna moja au mbili, walitupa ushirikiano wa kutosha kwenye kutusapoti namna ya kuweza kukiweka katika standard ambayo inatakiwa. Lengo kubwa la kuanzisha foundation hii kwanza ilikuwa ni kusaidia watu wenye uhitaji au watoto wenye uhitaji au jamii yenye uhitaji. Lakini pia sisi ni vijana ambao tupo katika career ya football. Kwa hiyo tukaona tusiiweke katika nyanja moja tu peke yake ya kwenye kusaidia watu wenye uhitaji. Tukaona ni bora tukaendana na sambamba na kile kitu ambacho sisi tupo katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo tumeformulate vitu viwili ambavyo tunadili navyo kwa pamoja. Tunadili na kituo cha kusaidia watu wenye uhitaji, lakini pia na kusapoti vijana wenzetu ambao bado hawajapata nafasi ya kufika mahali ambapo sisi wawili tumefika. Kwa hiyo tuna kituo chetu ambacho kinadili na mambo ya michezo.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, uitikio wake sio mbaya sana kwenye hili jambo ambalo ni la kimichezo, limeitika vizuri na tuna strong timu ambayo tuko nayo pale na vijana ambao kiukweli baada ya kusikia tunahitaji kufanya kitu fulani na wao wakaitikia ule mwitiko, kwa hiyo tumepata support nzuri. Lakini pia halikuwa lengo kubwa sana hili, lengo kubwa kama ambavyo nimesema la mwanzo, kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakihitaji ni kurudisha zile fadhila ambazo sisi tulikaa nazo tukiwa tuko mtaani, namna ambavyo tulikuwa tunaona jamii husika ambazo zipo huko zinapopata kidogo angalau changamoto za hapa na pale ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu huko. Kwa hiyo tukaona na sisi kama vijana wakereketwa kwenye jamii zetu tujaribu kudili nazo kwa namna moja au mbili, kwa kile kitu ambacho na sisi pia mahali tulipo, ili tuweze kugawana nao. Kwa hiyo tunashukuru kuna baadhi ya wenzetu wengine ambao wamekianzisha, nadhani ni kina Samata na Alikiba, wao
Samagol.
wanafanya
Samakiba.
wao ni Samakiba Foundation ambao na wao wanadili na mambo haya, lakini utofauti tu wa wao na sisi, wao wanafanya kitu kwa msimu, lakini sisi hatupo kwa sababu ya kufanya kwa msimu.
Msimu.
Sisi ni foundation ambayo imesimama, ipo kila wakati. Sasa nisichukue time kubwa sana kwenye hili, lakini kama ambavyo nimesema, lengo kubwa tunataka turudishe vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitujalia mahali ambapo na sisi tumefika, angalau kwa kile kidogo ambacho tutakuwepo nacho, basi tushirikiane na wenzetu ambao wenye uhitaji. Kuna namna nyingi hapa kwenye uhitaji. Kuna hapa, naomba meneja wangu ulifafanue vizuri, nadhani utakuwa alafu mimi nitafuata ile ya pili.
Sawa. Kama alivyoanza kuielezea lengo kuu la kituo ama taasisi, simply giving back to the society. Kwa hiyo kuna programs ambazo tumeziandaa. Programs hizi zinakwenda moja kwa moja kwenye kuisaidia jamii. Kwa mfano, mwaka huu tuna program za kwenda kutembelea vituo vya watoto yatima na watoto wenye uhitaji. Mwaka huu tuna program za kwenda kutembelea vituo vya watoto njiti wale. Kama tulivyosema Samakiba mwaka huu wamekuja na hiyo kwenda kusaidia taasisi zinazowasaidia watoto njiti. Kwa na sisi pia kwenye programu yetu tunakwenda kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna wamama wajawazito tunakwenda kutouch jamii katika lengo la kuwaunga ama kuwashika mkono wamama wajawazito. There's a very big trouble ambayo wao wanapata along ile miezi 9. Kuna wengine ambao hawawezi kufanya mahitaji yao kabisa na wana ujauzito. Kwa hiyo tunaenda kuwatembelea mahitaji yao kwa maana ya dawa, kwa maana ya matumizi ya nyumbani na misaada midogo midogo. So those are the few programs ambazo mwaka huu tumeziandaa, ila kikubwa katika platform ya soka ambayo wao wanatoka katika ile mikoa ambayo tutakuwa tunakwenda kuvisit, tutakuwa na ratiba pia ya kucheza mechi. Kumbuka hiki kituo kina football team pia. Hii football team content yake ni hiyo hiyo, watoto wenye uhitaji. Kwenye hii football team hakuna yule mtoto ambaye sio labda yuko kwenye academy anakuja, hapana. Ni wale ambao wako mtaani, wana uwezo, wana vipaji, lakini kujinunulia viatu hawawezi, vifaa hawana, Hawana hata sehemu ya kula, na ndio maana tuna kituo pale collectively, wale watoto wako pale wanakula pale, wanalala pale, tunawasaidia kwa mtindo huo. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga ndiyo priority ya kuanza nayo, kwa maana Gift yeye ni mzaliwa na amekulia Morogoro. Bakari yeye ni mzaliwa na amekulia Tanga. Kwa hiyo priority ya mikoa itakuwa Tanga na Morogoro. So we will start with Morogoro na tutamalizia Tanga. Tarehe 1 Julai ndo tarehe ambayo tumeipanga kwa ajili ya kuanza kampeni yenyewe. So tarehe 1 Julai tutaanza na Morogoro, then the next weekend ambayo itakuwa tarehe 8 Julai tutaenda kumalizia Tanga. Tutafanya organization vizuri, kufanya kazi na nyie. Kwa hiyo tutahitaji sana support yenu huko upande wa Morogoro, tutahitaji pia support yenu upande wa Tanga. Tuta establish utaratibu, lakini we would wish to facilitate waandishi 100%. Waandishi watoke hapa 100% wawe na sisi, kwa maana ya malazi, kwa maana ya kwa sababu usafiri kwenda na kurudi, tutaandaa utaratibu mzuri na we promise kwamba tutauweka katika mazingira tu mazuri, tutawasiliana vizuri. Na
Amejaribu kuliweka sawa meneja wangu hapa kwenye issue ya ambayo ameizungumzia. Kikubwa ambacho naweza nika insist kwenu, naamini sisi ni vijana ambao tupo katika tasnia ya kimchezo. Kwa hiyo mnatusaidia kwa namna moja au mbili kututoa hapa tulipo, kutusogeza au kutumaintain pale katika ile nafasi ambayo tulipo. Kwa hiyo nawaomba sana tena sana, maana jana nimepata baadhi ya maswali mengi na simu nyingi za namna ya kuzungumza kwenye hili jambo. Nadhani tumezungumza vizuri kabisa juu ya Mwamnyeto Foundation. Sasa